Uko tayari kuwa Muislamu?
Ndio.
Uko tayari kabisa?
Ndio.
Haya, Waislamu takbir. Mimi naona anasema Muislamu mara mbili. Unajua kama Mungu anamtamkisha. Sasa wacha aende nayo, wacha aende na Uislamu. Weka kidole hivi mkono wa kulia. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu
Sema Allahi.
lahi.
Sema maana yake kwa Kiswahili ujue maana yake, sawa? Ujue umetamka nini. Sema nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislam takbir. Waislam takbir. Alafu
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Dini gani?
Ni Mkristo.
Kabisa? Unajivunia? Unampenda Bwana Yesu? Mia filimia. Maneno ya Yesu utakubali? Yesu anasema hivi, nisikize tu. Una haraka sio? Kidogo tu sikiza mambo ya Yesu. Utafika tu. Maneno ya Yesu anasema hivi, mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Sijui kama neno hiyo ni iko sawa hiyo maneno ama nimekosea.
Iko sawa.
Iko sawa? Wewe unapenda jirani yako? Kweli?
Kweli.
Kweli?
Eh.
Msalimie yule kaka pale kama unampenda jirani yako. Yule amevaa kofia nyeupe pale.
Ni mimi. Yeah, karibu huko.
Wewe kumbe mpendi Yesu, unanidanganya kumbe wewe ati iko sawa. Watoto nilisema tokeni hapo kwenye hizi vitu vya mbele. Wewe rudisha hicho kiti hapo, wewe kijana, rudisha kiti hapo. Kinafunga barabara hapo. Rudisha tu hapo. Tafadhali naomba isitoke hapo. Unajua wengine naomba wanapokuja na pikipiki wakiona hapo kidogo anataka kupenya hapo. Hii katika Uislamu tunafundishwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sio Mungu ni watatu katika umoja, hapana. Shekhe wangu naye amepeleka kiti mbali. Hizo viti singependa ziende huko mbali tafadhali. Kama huwezi kaa hapa karibu basi kiache. Naomba tu kwa ajili ya Allah. Starehe hapa tumeweka hizi viti hapa ziwe starehe tu hapa. Katika Uislamu tumefundishwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Huyu Mwenyezi Mungu mmoja hana kigeugeu katika Uislamu. Na hivi ndivyo ilivyo. Na hii ndio ukweli wa mambo. Mamangu habari. Tusalimiane mamangu. Na msichana wangu njoni. Njoni tu nyote. Kuja songea tu hapa. Unanivuta mbali tu kuja hapa. Habari gani?
Nzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Wamboi.
Wamboi. Mudu wa nyumba. Ohana atia?
Huru.
Ulioko?
Eh.
Aha. Wamboi Muislamu?
Mimi ni Muislamu nusu, lakini kuna venye Waislamu tuko nao kwa nyumba.
Ngoja kwanza kidogo. Mama unaniacha hoi. Kuna kitu umezungumza mimi. Wewe ni Muislamu nusu?
Kabisa.
Kivipi? Mimi sijakuelewa.
Kwa sababu sijaiona mtu akunishika mkono.
Subiri kwanza, simama hapa, mimi ndio nazungumza na wewe. Wewe unapenda majirani?
Kabisa.
Yesu anasema hivi, mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Ni kweli?
Kabisa.
Naomba msalimie yule kijana mdogo pale. Dada habari?
Naam. Kijana mdogo huyu hapa.
Dada habari?
Karibu mama.
Anaenda ufuatane na mama pale. Alafu mwalimu wangu sijaona kwa nini ukilia hapo. Naenda fuatana na mama kule.
Kiti iko hapa mama. Karibu mama, hii kiti.
Umefuatana na mama pale.
Karibu hapa mami.
Mkaribishe viti hapo. Kiti tu hapo.
Karibu hapa.
Mama kuna kitu amezungumza kaniacha hoi.
Hapa. Naam.
Na dada yangu pia hapo hapo. Na dada yangu huyu mwingine anapita na mzigo kwa kichwani.
Wakaribia wote tafadhali.
Ai, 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 ameenda mbio vile amesikia mzigo kichwani. Mpatie mama yangu mic nimsikize. Kuna kitu amezungumza nikashindwa tena vipi?
Mama ndio huyo.
Mbona sijaelewa? Mama habari?
Poa.
Umesema unaitwa nani?
Wamboi.
Wamboi. Umesema dini gani?
Muislamu.
Muislamu.
Napenda sana.
Unapenda dini ya Uislamu sana kabisa, lakini hujawahi pata mtu kushika mkono.
Sana sana sana. Sana. Kabisa. Kabisa.
Unaishi area hizi wapi?
Pale chini.
Chini wapi? Tamka tu, kuna watu hapo wanajua huko sehemu hizo. Sema tu. Unajua mimi si mwenyeji hapa, lakini kuna watu wenyeji hapa wako hapa.
Haile yuko chini.
Eh?
Haile ni chini kabisa.
High Ridge.
Chini.
Nani anajua High Ridge hapa? Waislamu wanajua High Ridge? Mnajua? Eh? Ng'ambo upande ile. Sasa sikilizeni Uislamu, unajua ni mashtaka hii. Huyu mama ni kama ameleta mashtaka. Anasema anapenda Uislamu lakini hajaipata mtu wa kumshika mkono.
Sana.
Mnaona maneno hayo? Sijui kama mnaona. Mama anapenda Uislamu lakini hajaipata mtu wa kumfanyaje? Kumshika mkono. Mama, leo ni fursa ya kipekee. Fursa ya kipekee. Wewe unapenda Uislamu, ndio wakati ndio huu. Time ndio hii. Wakati ndio huu, usipoteze. Uko tayari kuwa Muislamu? Sasa hivi hapo mahali umeketi tu na mimi nimesimama, maneno nazungumza unarudia nyuma yangu. Maneno mawili tu unakuwa Muislamu.
Hata nikitaka kuwa Muislamu kuna mahali mimi niko.
Ndio. Ndio.
Anaitwa Asmani.
Asumani ndio.
Na babake alikuwa kito Mwalimu Abasi.
Ndio.
Alikuwa na, lakini yeye ni mwalimu hapa civil servant.
Ndio.
Kwa hivyo nikitaka hata kusilimu si nitamwambia Asmani hapo.
Hata saa hizi hapo unaweza silimu, ukifika huko naambia Asmani ya kwamba mimi nimekuwa Muislamu pale kwa madhara. Haina shida.
Lakini mimi nataka nani Asmani anisilimishe.
Unataka Asmani asilimishe? Waislamu takibiri. Kuna amana, kuna dhamani hapa. Asmani nani anamjua? Nani anamfahamu? Eh? Ni wa area gani huyo? Zungumza kwa maiki wa kusikiza Uislamu.
Dandora
Asmani wa Dandora Phase 2.
2.
Anaitwa Asman.
Anaitwa Asmani.
Ako msikiti wa Dandora Phase 2.
Msikiti ile ya civil servant.
Civil servant ya Dandora. Civil servant iko wapi ya Dandora?
Civil servant.
Unaijua? Kwa sababu mimi najua ya Dandora Phase 2 ama ile ya Phase 1.
Kuna ile nini ile msikiti ya Phase 2 huko mbele kabisa. Kuna msikiti ni mingi.
Sheikh, unajua huyo msikiti si ndio? Imamu wake unamjua anaitwa nani? Kwa sababu ni imamu wa Dandora Phase 2 najua anaitwa Sheikh Kilele.
Anaitwa Asmani. Huyo Kilele.
Kilele
Kilele ni wa ile Phase 2 kule mbele kabisa.
mbele kabisa.
Karibu na 41.
Kwa hivyo hiyo unazungumza ni pande hii chini kama unaenda 36.
Hapa 36 hapo.
Hiyo ni phase 1.
Sivyo ndani. Kuna ndani.
Sivyo ndani. Aha, hiyo nishafahamu. Ndio network yangu inapiga.
Network yako napiga hapo.
Anaitwa Asman.
Asmani.
Aha, ndio Sheikh wa pale. Sasa huyo mimi nitamtafuta. Wewe umesema unaitwa nani? Wamboi, zungumza kwa mic.
Wamboi.
Wamboi unaishi pande hii ndio? Huyo mimi nitamtafuta inshallah. Mpe dada yangu mic. Mpe mic. Yaani huyo nitamtafuta. Anaitwa Asman. Sheikh, mwalimu wangu, unikumbushe tafadhali. Tutafanya juu chini ili mama yetu roho yake isije akatoka roho. Mwenyezi Mungu akamchukua. Yaani yeye mama ana imani na yule shekhe mpaka msilimishe, na hatuwezi mlazimisha. Dada yangu habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jane.
Jane. Karibu katika mkutano. Feel free, sawa? Dadangu habari, tusalimiane. Je, tusalimiane. Karibu tu hapa. Habari gani?
Nzuri.
Naitwa nani?
Frida.
Frida. Muislamu? Dini gani wewe?
Mkristo.
Mkristo. Kweli? Unampenda Bwana Yesu? Kabisa? Karibia pale. Msalimie yule kijana wetu yule. Mwalimu wangu.
Ah, mwalimu.
Frida huyo.
Yuaja.
Frida huyo muone.
Yuaja.
Mkaribishe hapo.
Karibu mami.
Mkaribishe Frida.
Hapa karibu.
Frida.
Naam.
Karibia pale. Pande nyingine kwa kivuli, pande hii.
Ashafika.
Pande nyingine. Mwalimu wangu muonyeshe pande nyingine.
Karibu hapa.
Frida karibia hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Umeona? Hiyo hamna. Mpe huyo nilikuwa nazungumza naye.
Frida.
Huyu mwingine nilikuwa nazungumza naye huyu.
Naam.
Ulikuwa umesema unaitwa nani?
Naitwa Jane na mimi ni Mkristo.
Jane. Wewe ni Mkristo kabisa, unajivunia.
Mm. Eh.
Una swali la kuuliza Waislamu?
Eh?
Una swali lote la kuuliza Waislamu?
Ah.
Una?
Mm.
Aha. Mimi naomba nikuulize swali kamoja. Sawa? Naomba tu fursa kutoka kwako na niruhusu.
Mm.
Swali langu ni hili. Frida, wewe kama ni umesema unaitwa nani?
Jane.
Jane. Ah, pole sana. Jane, kama ni Mkristo vile umesema,
Mm. Eh.
huyu Yesu akiwa duniani alikuwa dini gani?
Eh. Ni Mkristo.
Eh?
Mtoto wa Mkristo.
Sijauliza alikuwa mtoto wa nani.
Mm.
Nimeuliza hivi, nisikilize.
Mm.
Yesu akiwa duniani alikuwa dini gani?
Eh.
Ibada yake alikuwa anafanya katika dini gani? Ile ndio swali langu tu. Dadangu habari? Tusalimiane. Ndio salamu za Mungu. Jamani, dadangu akiniacha utakuwa umenikosea.
Ah, sijui.
Habari gani?
Nzuri.
Naitwa nani?
Constance.
Songe ukiwacha kugeuka mbali. Unaitwa nani?
Constance.
Aha, Muislamu wewe?
Hapana.
Dini gani?
Christian.
Kristo. Kwani Mkristo na Muislamu kuzungumza mambo ya Mungu ni kuna hatia ama unaweza fungwa?
Hapana.
Basi naomba tu dakika moja nizungumze na wewe. Wewe si unampenda Bwana Yesu? Yesu anasema hivi, mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Ni kweli?
Yes.
Amsalimie ndugu yangu pale, ule mwalimu wangu pale pale. Mwalimu, Nastasia wewe anakuja.
Naam, naam. Nastasia.
Una hiyo leo una.
Karibu.
Shekhe wangu rudisha hicho kiti hapo.
Kuna viti hapa.
Rudisha kiti hapo. Tafadhali nirudishe kiti. Naomba. Na stand hapo. Keti hapo. Karibu hapo. Mnaniharibia nyie mashekhe namna gani? Keti hapo.
Anastasia amefika.
Umeona? Aya, mpatie nilikuwa nazungumza naye kwanza kidogo, nirudi kwa Anastasia, alafu niende kwa yule mwingine. Dadangu, Yesu akiwa duniani alikuwa dini gani?
Mm. Ah, mimi sijui.
Hujui? Tuulize Biblia. Ikisema utafuata.
Mm.
Zungumza kwa maiki, usiogope. Hakuna mtu atakudhuru hapa. Yaani hapo kwa salama kabisa. Tukiuliza Biblia, utakubali maneno ya Biblia?
Mm.
Kweli? Na kufundisha leo free of charge. Na hata sitaki school fees. Kwa sababu hata pastor hawezi kufundisha hayo. Mpe huyo. Luka 4:16.
Tunaingia katika maandiko ya Biblia.
Mpe kwanza Biblia, angalia, confirm kama ni sawa, labda anaweza sema hii ni kitabu cha Uislamu. Confirm hapo. Hebu angalia hapo.
Kitabu
Angalia hapo. Soma mwalimu wangu.
naam, ni ndani ya Biblia.
Ndio. Ndio.
Maandiko kama alivyoandikwa na watu walioongozwa na Roho ya Mungu.
Ndio.
Maandiko ni ya Luka Mtakatifu.
Safi.
Injili kama ameandika Luka Mtakatifu.
Safi.
Luka 4:16 mwalimu. Naam, inasema.
Inasemaje?
Naam, akaenda Nazareti.
Ndio.
Akaenda na inasema mwalimu.
Mwalimu wangu leo saumu naona ni kali.
Maandiko hapa hivi. Ya, ndio hiyo nimepata.
Ndio.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Safi. Mpe maiki.
Naam, anayo.
Mpe maiki. Chukua maiki hiyo. Nani huyo? Wewe nani?
Mimi.
Hebu mpe. Nataka usikilize vizuri. Na Stanzia, rudi hapo kidogo dakika moja. Nataka usikilize vizuri vile andiko linaposema. Mpe mwalimu wangu. Sikiliza vizuri.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Ndio. Safi. Mpe.
Anayo.
Huyo ni nani?
Mimi ni Jane.
Andiko linasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Ni nani huyo?
Yesu.
Yesu. Ehe, mpendelee. Ulikuwa huko, ndio sasa ndio nimekurudisha.
Amerudi.
Safi.
Inasema na siku ya Sabato, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hey, siku ya Sabato, siku ya ibada. Safi. Kama mpe.
Anayo.
Tunaambiwa siku ya ibada Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje? Sinagogi. Sawa? Sawa?
Mm.
Sinagogi ni lugha gani?
Wa Kristo.
Ni Kijaluo, Kikuyu, Kikamba, Kizungu, Kiswahili?
Unajua mimi si Mkristo hivyo sana.
Oh, kumbe sio Mkristo hivi sana. Ah, kumbe na stanza na wewe ulikuwa unanipeleka tu mbali. Kumbe sio Mkristo hivi sana. Ungeniambia tu hivyo. Kwa hivyo sio Mkristo hata. Kwa hivyo mimi naomba nikupe dini. Unasemaje? Dini ya Bwana Yesu hata tulikuwa nitafuta hapo. Unasemaje? Sinagogi ni lugha ya Kiyahudi. Tunarudi katika wale walitafsiri mambo magumu katika Biblia. Sinagogi inasemaje? Msomee mwalimu wangu chap chap hapo. Yesu Mkristo sana.
Naam.
Sikiliza Yesu huyo.
Wafasiri wa maneno magumu ndani ya Biblia ambao wanasema sinagogi.
Safi. Ndio.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe.
Anayo.
Tunaambiwa sinagogi ni nini?
Ya nini dini ya Waislamu.
Tunaambiwa msikiti ni sinagogi ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Mpe arudie. Kwanza sichukua mic.
Acha asome basi.
Mpe asome mwenyewe. Mpe asome mwenyewe. Mpe asome. Sinagogi nini? Soma kwa maiki.
Msikiti ya Wayahudi.
Sio kanisa. Kwa hivyo sinagogi ni
Msikiti.
Tumesoma katika kitabu gani?
Biblia.
Biblia. Biblia inatuambia Yesu katika ibada yake alikuwa anafanyia katika nyumba gani? Msikiti, si ndio? Yesu kama alikuwa anafanyia ibada yake msikitini, hebu mpe dini yake gani? Mkristo, Muislamu?
Muislamu.
Muislamu. Kama Yesu ni Muislamu, unaona mfuata Yesu unastahili kuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu, si ndio? Usicheke, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Usiwe na haya. Hii tunatafuta paradise ya Mwenyezi Mungu, sawa? Inastahili wewe kama unampenda Bwana Yesu, uwe dini gani?
Mkristo.
Wewe umesoma? Umefika klasi ngapi?
Mimi nimeshamaliza shule.
Form 4. Kabisa? Yesu kama aliingia msikitini, mpe dini. Dini yake gani?
Muislamu.
Muislamu. Kama Yesu ako msikitini Muislamu, wewe uko kanisani, Yesu anataka na wewe uwe dini gani?
Muislamu.
Uko tayari sasa hivi kuwa Muislamu? Sasa hivi? Zungumza kama hiki. Kabisa? Kwa hiari, hujalazimishwa. Takbiri. Waislamu hiyo nimefuta. Hata kama tuko katika saumu hiyo kwanza nime cancel. Waislamu takbiri. Dadangu ameamua kuwa Muislamu. Wallahi Waislamu, hii kazi tunaifanya ndio kazi ya kheri. Japo watu wengi wanaona sio kazi ya hivi hivi, lakini kazi ngumu, kazi ya kheri. Yaani maneno kidogo tu Mwenyezi Mungu anajalia mja wake kuwa Muislamu. Sheikh Bashir, leo thawabu zako.
Naam.
Mimi hapa nishafundisha na hapo sasa nataka usilimishe huyu.
Kaa hapa chini.
Aya. Kumekuwaje?
Naam.
Mpe mic wewe uje hapa.
Anayo.
Yaani siku zote mimi lazima niwabadilishe. Chukua mic hiyo. Chukua mic.
Jen.
Mama.
Hello Jen.
Mama. Mwache kwanza nazungumza na msanako. Ama utaki awe Muislamu? Chukua mic basi niambie kitu. Uko tayari kuwa Muislamu, si ndio? Mama anasemaje? Kuna kitu mama anazungumza hapo mimi sijaelewa. Chukua mic mama uniambie kitu unasema. Mama. Unasemaje mama?
Nasema hivi. Maneno ya kuingia kwa dini ndio ni kutaka kwa mtu bila kulazimishwa.
ndio Mimi sijamlazimisha.
Lakini ile kitu iliyoko ni hivi.
Ndio.
Kwa sababu sisi tuko tunapita na tuko na kazi mali tunaenda.
Ndio.
Lazima kwanza tujue vile tutakuja hapa siku nyingine.
Safi.
Alafu tukuje sasa sisi wenyewe tuwatafute.
Ndio. Umesema mama, umesema unaitwa nani?
Wamboi.
Wamboi. Wewe wakati ulikuwa unapita hivyo upate shilingi 1000 chini, Imekanyaka kanyagwa yeye. Ukiangalia mbele hakuna mtu, nyuma hakuna mtu, mbele pande hakuna mtu. Utaiacha uende mahali unapokwenda, alafu utarudi kuiokota ama utachukua saa hiyo?
Nitaachana nayo.
Utaachana? Una hakika? Unamwogopa Mungu?
Nitaachana nayo.
Una hakika mama?
Nitaachana nayo.
Ah, mama usinidanganye jamani. Vile pesa ni sabuni ya roho.
Nitaachana nayo. Nitaachana nayo.
Kweli?
Kabisa. Kabisa nitaachana nayo.
Haya sawa. Huko mahali unapokwenda unaenda kazi, si ndio? Hizo nguvu za kupeleka huko na hiyo kazi nani anakuwezesha?
Sasa najua ni Mungu.
Ni Mungu, si ndio?
Kabisa.
Kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Mungu, sio? Na haya maneno tunazungumza ni mambo ya Mungu, si ndio? Ni vizuri kuchukua paradise. Unaenda wewe unajua kwamba sasa hivi niko salama katika njia iliyo sahihi. Ukielekea, sisi hatukwambii kaa hapa ama tuende kupatiza kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Hakuna. Hapo mahali umeketi unatamka maneno, wala hatuitishe registration fee, hakuna. Wala kuna watu huwa wanaonyesha propaganda ya kwamba mtu akitaka kuwa Mkristo, akitaka kuwa Muislamu, ya kwamba tunainama unapigwa na mayai saba iliyooza. Hakuna. Wengine wanasema ukitaka kuwa Muislamu unapigwa na nazi, yani coconut. Coconut hii hakuna, ni maneno tu. Mahali umeketi hapo na mimi niko hapo, unatamka maneno basi unakuwa Muislamu. Mama unasemaje?
Sasa mimi
Ndio. Wewe umesema unangojea Asmani, si ndio? Sasa nilikuwa na kaimu msichana wako.
unajua sasa naye huyu lazima aende aulize babake.
Ndio. Oh, aende uliza babake. Aha. Baba akifa leo, akitoka pate baba amekufa.
Wacha sisi tuende kwanza kazi.
Anauliza tu swali kidogo alafu nakuacha unaenda kazi. Akitoka hapa apate baba amekufa atauliza nani?
Wacha tuende kazi kwanza, tutakuja tafadhali, maana sisi tuko na kazi.
Haya, mpe huyo. Mpe huyo. Mpatie dadangu huyo mwingine.
Naam, shukran mami, shukran.
Ah, shukrani. Kwa hivyo wewe nyinyi mmetoka hapa leo mkijua kwamba Uislamu ndio dini ya Yesu.
Shukran.
Mpe huyo mwingine.
Naam.
Mpe huyo mwingine. Dadangu, chukua mic. Dada, habari?
Nzuri.
Naitwa nani?
Frida.
Kakangu habari. Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani?
Frida.
Frida. Frida umesema Mkristo sio? Aha. Frida, labda una marafiki Waislamu. Unayo marafiki Waislamu?
Bwanangu.
Bwanako Muislamu? Eh?
Eh.
Bwanako Muislamu? Wewe mwenyewe Mkristo. Waislamu, inna lillahi. Sasa wewe unaenda wapi ya Rabbi? Hata wewe mwenyewe huwezi ona. Aha. Jamani Waislamu, naombeni tufunga. Naomba Waislamu tufunga hapo. Naomba Waislamu tufungeni viti hapo. Fungeni hapo. Na sitaki kiti kitoka hapo. Tafadhali naomba. Wale yeyote atakayekuja kuchukua kiti hapo mimi nitakwambia. Mnaona madhara? Nafikiri mmeona madhara nyinyi wenyewe. Yaani hata mtu haoni aibu. Anapita tu. Ah, hii hatari sana. Kakangu habari? Tusalimiane kaka.
Alafu
Wewe tu kijana mdogo wewe. Wewe unaenda wewe, ndio naomba salamu zako wewe, njoo.
hii unasema inasimama.
Njoo. Nimehitaji salamu zako sana.
Ikisimama tu na nini hapo.
Tusalimiane.
Imesimama kila saa.
Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Fabish.
Fabish. Fabish.
Fabish.
Muislamu?
Mchezaji huyu.
Dini gani?
Iko black na record black hiyo.
Kristo.
Njoo. Njoo kidogo Fabish.
Ngoja kuoneshe kitu.
Fabish. Jina la kizunguzungu Fabish.
Karibu hapa Fabish.
Fabish.
Hebu imulike.
Watu wakubwa hao.
Mama zangu, mama yangu habari gani?
Karibu sana.
Usikimbie, usikimbie mama. Usikimbie utaanguka na mtoto. Habari gani?
Sasa
Tusalimiane mama. Usikimbie utaangusha mtoto.
ngoja kidogo.
Mjukuu huyo utamwangusha, sijui ndio mjukuu ndio nani.
Gani na kwama?
Njoo, njoo mama.
Hii.
Ewe dadangu huku mwingine habari gani?
Ndio hii.
Tusalimiane, njoo kidogo. Dakika moja, zawadi ninayo nakupa.
Oh, sasa unachenchia tu hapa. Unaona hapa?
Alafu hapa watu wauoga sana.
Hivi.
Huyu dada kuna kitu amezungumza.
Na hivyo.
Akasema yeye ni Mkristo,
Fabish.
Unaona?
bwanake Muislamu.
Unatukopa tena.
Si unaona iko hapa? Wewe tap tu hivi.
Sawa mwalimu. Sawa sawa tu.
Tap hivyo.
Mpatie.
Bismillah.
Sasa hii ndio unatumia hii. Usiangalie hii, angalia hii.
Dada, nakukaribisha uwe Muislamu kama vile bwana wako.
Na hivyo. Tap hivi narudi huku.
Unasemaje?
Ha? Na usitumie hapa sasa, tumia hii.
Mi sijaamua kabisa.
Hujaamua kabisa.
Sasa ikistop unaweza kwa sababu unaweza fanya vitu hapa alafu kaiweka hapa.
Nini inakuzuia? Sema tu, fungua roho yako useme kitu gani kinakuzuia. Waislamu kwanza tujuane kwa ishara ya mkono. Waislamu.
Umeona?
Kama ni Muislamu nyosha tu mkono.
Hapa tu hivyo.
Muislamu nyosha tu mkono. Ukiona mtu hajanyosha niashirie hivi. Mimi nitamuita tu. Muislamu nyosha tu mkono. Ehe.
Huyu kakaangu sijamuelewa huyu hapa. Teremsheni Waislamu. Teremsha mkono. Huyu kakaangu vipi huyu? Huyu anakuangalia huyu eh. Habari gani kaka? Eh? Kaka, mimi nakusalimia, habari gani? Mbona unaangalia pembeni, sijasema uende. Wewe tu hapo. Muislamu ambaye huyu anakimbia huyu.
Sasa hii unaona kwa mfano sini hii haionyeshi, unaweza ukaiset hata vile unataka hivi, ukaiturn mpaka hapa, umeona hapo, alafu katap chap, unaiangalia hapo.
Huyu anakimbia. Mimi namsalimia, namhitaji huyo. Yaani wewe kimbia vile utakavyokimbia, lakini nitakufuata tu. Dada, kitu gani kinakuzuia? Sema tufungua roho yako.
Sasa ile inaonesha ni sio hii.
Kwa sababu si nimelelewa hivyo huko kwa Wakristo sasa.
Sasa ukirudisha hapa ndio inaonesha.
Kwa sababu umelelewa kwa Kristo. Dada yangu, huyu dada mwenye begi mgongoni, Rasta, salamu.
Hii ndio inafanya hivyo. Hii unaangalilia. Hii ni kama tu ya kuangalia.
Tusalimiane.
Kama sasa baada ya kutumia pale unaiangalilia hapa.
Salamu za Mungu, njoo. Dakika moja tu, 1 minute.
Kwa hivyo ile ya hivyo unaona.
Ah, dada mzuri hivi alafu unakimbia.
Sasa hata unaweza geuza na hii ukafanya kitu yoyote ukarekebisha hapa ndio ukaitupa hapa.
Jamani, waume si mtawakosa jamani hivi hivi. Yaani wewe ulilelewa kwa Kristo.
Eh.
Ndio kitu kinakufanya hujaamua.
Eh.
Kwani wakati ulipolelewa kwa Kristo,
Mm.
Wakristo si wanafundisha kwamba Yesu ni Mkristo, si ndio?
Eh.
Washae kufundisha, mchungaji ashae kufundisha kwamba siku moja kwamba Yesu dini yake alikuwa Mkristo. Ilikuwa Ukristo?
Hapana.
Hapana. Wewe ukifuata maneno ya Bwana Yesu si utamfuata
Eh.
mahali alipo?
Eh.
Sheikh Abbas, njoo mfundishe huyu. Yeye alilelewa kwa Kristo, bwana yake Muislamu. Sikiliza vizuri, bwana yake Muislamu, yeye mwenyewe ni Mkristo. Yeye amelelewa kwa Kristo. Sasa hapo bado kuna challenges. Njoo mfundishe. Salamu alaykum warahmatullah.
Hai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam baad. Ona Musa, Sheikh Musa, hizo waya unazifinya utazikatakata. Weka kiti siwekelee juu ya nini. Sasa dada amekuja na habari hapa kwamba yeye ni Mkristo, amelelewa kwa Ukristo, lakini mzee wake ni Muislamu. Hebu mpatie mic.
Anayo.
Dadangu, habari gani?
Nzuri.
Wewe unaitwa nani?
Frida.
Nani?
Frida.
Frida.
Mm.
Ah, ulibatizwa eh?
Eh.
Ulikuwa unaenda kanisa gani?
AIC.
AIC. Okay. Na bado unaenda AIC.
Eh.
Na mzee ni Muislamu.
Eh.
Mlifungaje ndoa? Nani alifunga hiyo ndoa?
Kama amekuwa juzi.
Ha?
Ali change juzi.
Kuchange aje?
Akakuwa Muslim.
Oh, alislimu. Aha, okay. Ah, kwa hiyo alisilimu, si ndio? Oh, nimefikiria labda ni Muislamu wewe ni Mkristo. Ndio nilikuwa nashangaa ni nani, ni pastor, ni shehe. Kama ni shehe alifuata taratibu gani? Kama ni pastor naye alifuata taratibu gani? Ndio hapo nilikuwa nataka kujua. Lakini kama amesilimu, hiyo ni kesi nyingine. Amesilimu kama lini? Muda ngapi imepita?
Amekaka.
Amekaa kama mwezi ngapi? 2, 3.
Hapana.
Niangalie, unaangalia simu na huko sasa hatutaelewana. Ushaona eh? Sababu hii mambo serious. Ushaelewana vizuri. So unasema kama miezi ngapi imepita?
Hii mwaka ingine hii.
Ile last year. Oh. Nini ilifanya akasilimu? Labda alienda akasikiliza mawaidha akasilimu ama aliamua tu akaja kwambia umesilimu?
Ana shinda, marafiki zake ni Waislamu.
Oh, marafiki zake Waislamu. Na hata baada ya kusilimu onaje tabia yake nzuri mbaya? Tangu asilimu.
Ako tu venye alikuwa tu.
Hako hivyo hivyo. Wewe ungependezwa kuwa Muislamu? Kwa sababu tungependa kuwa Muislamu kama yeye ili kwamba hiyo nyumba ikuwe ni ya Waislamu. Kwa sababu Uislamu ndio dini ya manabii, ndio dini ya Ibrahim, ndio dini ya Musa, ndio dini ya Yesu, ndio dini ya Muhammad, ndio dini yangu. Unaona?
Anaitangwa hivyo au itwa hivyo Musa.
Eh? Na yeye huitwa Musa. Okay. Sasa mimi nataka uslimu, tukuchagulie jina mzuri sana. Wache hii Frida, uchukue jina mzuri ya Kiislamu.
Mimi si yuko ready sahi.
Hauko ready?
Kwa nini hauko ready? Nini ambacho kinakukwaza ama inafanya pengine usikuwe ready? Eh?
Mi nitarudi basi.
Kurudi aje?
Nitaenda nimuulize mawaidha ndio nikuje.
Uulize mzee mawaidha. Ah, ndio. Okay, ni vizuri pia unavyosema, lakini moyo wako unaonaje Uislamu?
Iko sawa.
Iko sawa? Inapenda Uislamu ama haipendi?
Naipenda.
Unaipenda? Mbona usisilimu? Kwa sababu yeye aliposilimu alikuuliza. Wewe silimu, ukienda waambie sasa sisi wote nyumba mzima sisi ni Waislamu sasa.
Aliniambia.
Mmepata watoto? Wangapi?
Moja.
Anaitwa nani?
Ashley.
Hashim.
Ashley.
Ashley. Ah. Sasa ungesilimu, baada ya kusilimu uende umwambie kwamba mimi nimesilimu, sasa sisi wote tutakuwa naenda msikiti. Sijui ushanielewa. Tukuchagulie buibui mzuri. Mzee yuko wapi? Na mnaishi hapa?
Eh.
Ah. Nikuulize swali.
Eh.
Saizi mfano ufe na mzee afe, si nyote tutafufuliwa siku ya mwisho?
Eh.
Sisi wote tutafufuliwa, si ni kweli?
Eh.
Wewe utafufuliwa, sio? Mzee atafufuliwa, si ni kweli?
Mm.
Na sisi pia tutafufuliwa, si ni kweli?
Eh.
Tukirudi kwa Mungu, Mungu atakuhukumu wewe kwa makosa ya mzee wako, na mzee wako atahukumiwa kwa makosa yako.
Hapana. Mm.
Sasa decision ya Mungu wewe ndio unachukua personally, kwa sababu ukienda kuuliza hii inakuwa mambo mengine, ni kama hujaamua.
Kwa sababu sijui ndani yake. Ndio maana kama ningekuwa Muislamu kutoka nikiwa mdogo ningekuwa najua hiyo.
Kama yeye ni Muislamu atakataa aje? Sasa kama labda useme wewe ndio unakataa, lakini mimi ninavyofahamu mzee hawezi akakataa, kwa sababu kama amesilimu aliamua kusilimu. Wewe ukiamua, mimi na hakika atafurahia. Sasa sema wewe labda ndio utaki.
Nitarudi mimi.
Haya basi wewe tunakupa ruhusa. Mimi kwangu nitasema ni wewe, siwezi sema ni mzee. Mzee unatumia tu kama kiigezo, lakini ni wewe. Sidhani kama mzee anaweza kataa. Haya basi, ile utaamua urudi.
Shukran, shukran, shukran Frida.
Haya. Hebu Waislamu tuone kwa ishara ya mkono.
Naam.
Waislamu waliohudhuria hapa. Mashaallah, barakallahu fikum. Hebu Wakristo, na Wakristo wanaenda wakipotea wapi? Kila siku naona siku zinavyosonga ndio wanazidi kukauka tu, ama ndio wameamua kusilimu.
Inaonekana huku kote area ni Waislamu tupu.
Naona mzee anapita pale na baiskeli na pia rafiki yangu. Hebu nikusalimie rafiki yangu kidogo.
Habari ya mzee wetu.
Naomba nikusalimie.
Mzee, habari yako?
Habari gani? Ndio, unaitwa nani?
Shuki.
Michuki.
Shuki.
Geshoki.
Eh.
Unajua kusema Geshoke mimi nitaelewa kwa sababu watu wa huko Wanyoba wasema Geshoke. Lakini tao tunasema Geshuki. Wewe ni Mkristo?
Eh.
Mimi ni Muislamu na mimi naitwa Abbas. Si tumejuana sasa? Na mimi ni Muislamu, wewe Mkristo. Unaenda kanisa gani?
Catholic.
Wewe ni Mkatholiki? Asante. Mwisho umekuwa Catholic kanisani lini?
Ilikuwa Januari hiyo.
Tangu Januari, Februari inaisha kesho. Hujaiabudu Mungu?
Sijaenda.
Mbona hutaki kuabudu Mungu na kama miezi mbili bila kumwambia hata asante?
Shughuli.
Hiyo shughuli ndio uende utafute riziki upate, nani anakupatia?
Ni Mungu.
Mbona hata una dakika moja ya kumwambia asante mpaka miezi mbili inaisha?
Eh.
Haya, mimi naomba kitu kimoja. Naomba dakika yako 5 tu peke yake. Patie Mungu dakika 5 alafu uende.
Mzee karibu. Mzee karibu.
Only 5 minutes uende. Sawa? Mpatie Mungu. Kuja hapa keti. Huyu ni Geshoke. Unajua amesema Geshoke kasikia Michuki. Unajua huyu hatuwezi msahau.
Karibu kiti moja hapa.
Yule alikuwa kiboko. Geshoke.
Naam.
Michuki. Ni mtu kutoka Central. Mpatie mic nimsalimie. Naona anatoka Geshoke.
Eh.
Kwanza asante sana kukubali mwito wangu na ukaketi chini. Mimi nashukuru, ubarikiwe sana.
Asante.
Unatoka kazi unaenda nyumbani ama?
Natoka shughuli ya soko.
Au shughuli ya soko?
Eh.
Sasa ushamaliza unaenda home kurelax.
Naenda home.
Ah, sawa. Uko na family?
Hapana.
Unaishi wapi?
Naishi Grogan.
Ogregon.
Eh.
Oh, kwa hiyo ni hapa tu karibu.
Eh.
Basi tulia tulia kwanza, mapresha kwanza zipungue, ndio ingie naye kwa nyumba, ndio ingie kwa nyumba ukiwa fresh.
Sawa sawa.
Unajua ukitoka soko alafu mapresha zote na mahesabu unapeleka kwa nyumba, unaweza kosana mpaka na TV. Tutaelewana vizuri?
Sawa.
Lakini kwanza kaa hapo, tulia kwanza kama dakika 15 au hivi. Ushaona umetulia, umepigwa na baridi, ushasahau mambo ya soko sababu utakuwa hapa tumeongeongea. Ukiingia kwa nyumba, unajua hii nafaa nifanye hii na hii na vile.
Sawa.
Unasema una family?
Hapana.
Hata nyumbani hawako?
Nyumbani wako.
Mama na watoto?
Eh.
Oh, wewe ndio uko hapa una hustle.
Eh.
Asante sana. Sasa sisi ni Waislamu na tumeweka mkutano kama hii kwa sababu ya kuongea na watu kama Geshoke, kwa sababu sisi Waislamu tumegundua kitu kimoja, kama rafiki zetu kama wewe na wengine ambao si Waislamu, yani Wakristo, nikisema hivyo, Wakristo wengi wana maswali mengi sana kutaka kujua dini ya Uislamu, lakini hawajui wataenda wapi, wataanzia wapi.
Mm. Mm.
Unaona, kama wewe sasa, mfano sasa nikikwambia enda pale kwa msikiti uingie, unaweza kubali?
Ndio. Eh, ndio.
Wewe unaweza kubali, sio?
Eh.
Lakini mwingine hawezi, anaogopa. Tumwambia nenda pale, ingia kwa msikiti, anaogopa hata kukaribia ile gate. Wewe kidogo naona ni mjasiri. Pale Grogo naamini kama uko na marafiki wengi Waislamu.
Hapana.
Una?
Hapana.
Na hujai kuwa na marafiki kwa kazi na Waislamu ama shule zamani ukisoma?
Hapana.
Hujakuwa hata jirani na Waislamu?
Hapana.
Kwani unaishi dunia gani rafiki yangu? Waislamu wako wengi sana.
Eh.
Na okay, na ushaisikia habari yote kuhusu Waislamu labda?
Hapana, sijasikia.
Hujawahi sikia?
Eh.
Okay, mimi nimesikia mingi kuhusu Wakristo na nimesikia mingi kuhusu Wakatoliki. Kama mfano nasikia Wakatoliki wao wako na sala special kwa Maria. Wanasema Maria mama wa Mungu. Hebu nisomee hiyo sala ya Maria nisikie kidogo.
Ya, hiyo sikumbuki.
Ukumbuki? Yenyewe huwezi kukumbuka, miezi mbili ni mingi. Lakini pale Catholic nasikianga kitu fulani, nataka kujua, wewe nataka uniweke sawa, usinidanganye. Pale nasikia kuna kitu kinaitwa sakramenti wa mnatumia. Kwa
Mimi sijafunuliwa. Sijafika hapo.
Kukula sakramenti hujawahi kula?
Ah.
Hawe sio Mkatoliki. Hiyo sio kanisa yako, wewe umegezi. Haujui sala ya Maria, hujawahi kula sakramenti. Na sakramenti hata watoto wadogo wanakula. Wewe sio Mkatoliki. Sema hebu tafuta kanisa ingine. Ama hapana.
Ni hiyo tu.
Basi hauku sio mwisho umeenda January Katoliki. Wewe mwisho ulienda ukiwa na miaka 6 ama 7. Nadanganya? Nikikuangalia najua ulikuwa unanidanganya hapa. Mwisho ulienda miaka ngapi imeisha?
Ah.
10 ama 15?
Juzi tu.
Ogopa Mungu.
Yeah.
Kwa nini hujakula sakramenti?
Sakramenti ikulagu inalingana.
Inalingana na nini?
Inalingana na miaka ambayo umekaa kanisa.
Ukikaa miaka ngapi ndio unakula sakramenti?
Miaka mingi.
Kama ngapi?
Miaka kaa 20.
Hapana, kuna watoto wanakula sakramenti hapo, ndio unanipanga wewe. Haya, wacha basi tuache hapo. Uko na swali lolote kwa Waislamu ungependa kujua? Sisi hapana.
Hapana. Mm.
Na mimi niko na swali kwa Wakatoliki ningependa kujua.
Uliza.
Naweza kuuliza?
Eh, uliza.
Utanijibu?
Ndio.
Uko na uhakika?
Nikiwa najua nitakujibu.
Haya. Haya, swali ndio hii, sikiliza vizuri na unijibu. Yesu alikuwa anaenda kanisa gani?
Catholic.
Sasa tuseme wewe ni mwalimu huko kwa darasa, mimi ni mwanafunzi, wewe ni mwalimu, blackboard iko hapo. Na kuuliza swali, Yesu alikuwa anaenda kanisa gani? Unajibu ni nani, ni wapi?
Ni Catholic.
Ni Catholic.
Mm.
Una ushahidi?
Sina ushahidi.
Kwa hiyo mimi nikiwa darasani nataka wewe kama mwalimu unifundishe, unanifundisha kitu una ushahidi rafiki yangu.
Sina ushahidi.
Hayo basi wewe ni mwalimu mbaya. Nikuoneshe pale alikuwa anaenda.
Ndio.
Na ukijua utafuata.
Eh.
Umetoa ahadi ya kweli.
Ndio.
Na ukidanganya tufanyaje mbele ya watu wote?
Kuna adhabu tu.
Adhabu.
Mm.
Adhabu gani? Taja mwenyewe.
Ufanye press up 10. Sawa?
Haya.
Tumekubaliana? Kwa sababu ukijua ufuate, ukataa kufuata umesema adhabu, adhabu unasema press up 10. Tuko sawa? Eh? Umekataa. Kwa hiyo hutaki kufuata. Haya, mpe huyo nikuoneshe 4:14 na kufundisha free of charge. Huko shule tuition free. 4:14 Luka, twende.
Acha apate mafunzo ya bure kwa manufaa yake ya baadaye.
Ndio 4:14, na wale wanaofuatilia pia wapate faida.
4. Naam.
Luka.
Faida kwa wote wapitao njia na waliosimama na waliojumuika katika halaiki hii.
Huyu Geshoke ananipanga. Huyu mwisho alienda kanisa miaka 15 imeisha.
We, huyu mpaka hata amesahau sala.
Unasahau sala kusali.
Sala.
Alafu unasema juzi ulikuwa kanisa. Twende.
Wakati mimi mwenyewe hapa nakumbuka sala yote.
Wewe mwalimu umesilimu miaka ngapi imeisha?
We, nakumbuka yote.
Karibu miaka 15 na nakumbuka. Basi huyu ana miaka 20 hajaenda kanisa.
We. Huyu hatari sana.
Kwa sababu unakumbuka na miaka 15. Ah, rafiki yangu naona anapita pale na bodi ya kuskate. Hebu rafiki yangu John kusalimie basi. John kusalimie. Hii bodi ni wafanyia nini? Kuskate. Unajua sana.
Si sana vile.
Hapa Nairobi unasketia wapi sasa? Si unaweza gongwa na matatu hizi za Githurai.
Kasarani.
Kasarani. Ndio unafanyia hii mambo.
Tulia, tulia tukufunze.
Ah, sawa sawa.
Tulia.
Mimi naitwa Abbas, unaitwa nani?
Robert.
Nani?
Robert.
Mimi Muislamu, wewe dini gani?
I'm a Christian.
You are a Christian. From which denomination ama from which church?
KAG.
You are KAG. KAG meaning?
K Assemblies of God.
Oh, KAG nimefikiri kama number plate ya gari. Mbona kanisa yako inakaa kama number plate ya gari? Yesu alikuwa anaenda wapi?
Nani?
Yesu alikuwa anaenda kanisa gani?
Hakwenda kanisa. Temple.
Alikuwa anaenda temple. Ule anasema alikuwa anaendanga Roman Catholic. Yeye ndo ananifundisha pale, ameambia Roman Catholic. Amepata ama amekosa?
From the reading of the word, mnajua it's a temple but ilikuwa in Jerusalem.
Wewe umeenda mwisho kanisa lini?
Sunday.
Huyu nakubali. Ule aliniambia mwezi mmoja. Mimi naomba dakika yako 5. Utanipa?
Sawa.
Haya, karibu.
Huyu anasema mwisho ameenda Sunday kanisa, nakubali. Lakini Geshoke wewe nataka usilimu.
Geshoke huyu amekaa kwa soko sana.
Huyu unaona anaelewa. Geshoke yeye hapana. Wewe sema inafikanga hiyo time ndio unaona time ya kuhasa, unasema kwanza Mungu tutajuana baadaye. Keti pale rafiki yangu. Keti tu dakika 5. Mimi naomba dakika yako 5 tu. 5 minutes peke yake.
Naam, kwa Geshoke.
Kwa Geshoke.
Naam.
Msomee 4:14 alafu patie rafiki yangu, mimi naona ana haraka, sitaki kumweka pale sana.
4:16 14.
4:14 Luka, twende.
4:14 Luka inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, twende.
akaenda Galilaya.
Yesu akaenda Galilaya, twende.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari za Yesu zikaenea katika nchi zote za kando kando, twende.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, twende.
akitukuzwa na watu wote.
Na huku Yesu akifundisha pia anatukuzwa na watu wote, sawa?
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, sawa?
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Siku ya Sabato Yesu akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpatie Geshoke.
Anayo Geshoke.
Geshoke.
Ndio.
Yesu alikuwa anaingia katika jengo inaitwa nini?
Galilaya.
Alienda Galilaya, ni mji. Katika mji wa Galilaya akaingia katika jengo inaitwa nini?
Oh. Naitwa
Ama bado ulikuwa sokoni? Wewe unaweza kuwa uko hapa na bado akili iko sokoni, hujamaliza biashara. Eh? Aliingia katika jengo inaitwa nini? Inaitwaje Geshoke?
Desturi.
Desturi ni kawaida. Kawaida yake alikuwa anaingia katika jengo. Jengo hilo linaitwa nini?
Nazareti.
Nazareti mji. Wewe unaona mji, unaona desturi, unaona Galilaya, lakini hauoni jengo.
Sinagogi.
Eh?
Sinagogi.
Sema na sauti. Kwa hiyo alikuwa anaingianga wapi?
Sinagogi.
Kwa
Sinagogi.
sinagogi ni nini hiyo?
Kanisa.
Unaona sasa? Hiyo ufafanuzi kwa sinagogi ni kanisa umetoa wapi?
Katika Biblia.
Wapi hapo nionyeshe kwamba sinagogi ni kanisa? Ama Biblia yako siku hizi iko kwa kichwa, ama kichwa yako siku hizi imekuwa Biblia? Eh?
Hapana.
Yaani siku wewe endangi kanisa kwa sababu uko na Biblia ndani ya kichwa ama? Mwalimu, muoneshe maana ya sinagogi. Hiyo ni Biblia, sio kichwa yangu, ni Biblia. Na ulisema ukijua unafuata.
Aya.
Twende.
Tunasoma Biblia Gichuki.
Twende.
Naam, sinagogi.
Sinagogi.
Maelezo ya maneno. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi anayo.
Sinagogi wa nini? Mpe Gichuki, chukua maiki. Mali yako.
Ndio. Ndio.
Inasema kwamba sinagogi ni msikiti wa nini?
Wayahudi.
Kumbe Yesu alikuwa anaenda katika nini?
Katika Wayahudi.
Katika nini ya Wayahudi?
Sinagogi
Ambayo ni nini?
ni kanisa.
Pale imesema kanisa, ama unaandika Biblia yako mpya? Hata uogopi kugeuza maneno ya Biblia. Mwalimu rudia, huyu anageuza Biblia. Yaani mwenyewe pale ameketi kugeuza Biblia ya Mungu, haogopi. Rafiki yangu, habari gani kule? Wewe tu. Haya, habari yako? Uko poa? Naomba njoo unisalimie kidogo. Kuja tu nisalimie, siogope, si hofu. Si hofu hata kidogo.
Ni masikiti ya Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi kabisa.
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi? Habari rafiki yangu.
Msikitini.
Naitwa nani?
Emmanuel Barak.
Nani?
Sinagogi
Emmanuel Barak.
Emmanuel Barak.
ya Wayahudi.
Wewe Mkristo?
No.
Kanisa gani?
Pentecostal Assemblies of God.
Mko half term, mid term?
Yes.
Unasomea wapi?
Our Lady of Fatima.
Basi njoo keti hapa kidogo dakika 5. Naona unasikilizia kwa mbali, usisimame pale ukaanguka.
Mr. Barak karibu.
Unajua hizi pikipiki saa zingine si poa, inaweza pita ikakugusa bure. Keti hapo, sikizia hapo.
Naam.
Wewe Gichuki, umesikia?
Ndio.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Oh, na Yesu alikuwa anaendanga wapi?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ambayo ni nini? Na mimi naendanga wapi?
Msikitini
Na dini yangu ni gani?
ni ya Kiislamu.
Na Yesu alikuwa anaendanga wapi?
Msikiti wa Wayahudi
Dini yake itakuwa gani?
itakuwa Islamu.
Umeona eh? Na wewe unaenda wapi?
Hata mimi nakaribia msikiti.
Wewe unakaribia kwa msikiti.
Ndio.
Unapitanga tu. Sasa nataka uingie, sitaki upite, kwa sababu ukienda Gregons pale kuna msikiti. Wewe unapitanga nje, nataka sasa uingie. Kuanzia leo uko tayari? Umfuate Yesu. Umesema ukijua unamfuata. Na umesema usipomfuata adhabu. Chagua mbili, adhabu ama umfuate. Eh?
Wacha niende kwanza nitanini.
Ukienda mimi sina shida, wewe enda, lakini kwanza adhabu. Ulisema usipomfuata adhabu, nikwambia adhabu yako press up 10. Anza 1. Haya Gichuki. Yesu alikuwa anaenda kwa msikiti, dini yake Muislamu. Musa alikuwa anaenda kwa msikiti, dini yake Uislamu. Kina Ibrahim wote walikuwa Waislamu, hawakuwa Wakristo, hawakuwa Mayahudi. Uyahudi ni kabila. Ushanielewa vizuri? Sasa wewe ukitaka salama yako kuwa Muislamu, 3:85 Qur'an ama 3:19 Qur'an, asome hiyo, akienda akaye akijua dini ya haki ni gani.
Naam. Naam.
Sasa wewe ndio uamue. Alafu mpatie rafiki yangu pia, nimechukua muda wake naye pia nimsikilize.
Bada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Gichuki, tunakusomea Qur'ani leo.
Angalia Qur'ani.
Inasema bila shaka.
Naam. Bila shaka.
Bila shaka.
Bila shaka.
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
Ni gani? Mpe Gichuki.
Anayo.
Qur'ani inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Uislamu.
Kwa hiyo ukitaka kuwa katika dini ya haki ufuate dini gani?
Uislamu.
Ushaona eh?
Ndio.
Na wewe ni dini gani?
Dini ya Kiislamu.
Wewe ni Kiislamu?
Nimeshaelewa sasa.
Hebu fuata maneno hayo kuwa Muislamu sahihi. Sema ashhadu an.
Ashhadu An.
Weka kidole hivi. Ndio sasa unasilimu. Uko tayari kuwa Muislamu?
Ndio.
Uko tayari kabisa?
Ndio.
Haya, Waislamu takbir. Mimi naona anasema Muislamu mara mbili. Unajua Kama Mungu anamtamkisha. Sasa wacha aende nayo, wacha aende na Uislamu. Weka kidole hivi mkono wa kulia. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulu Lahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu
Sema Lahi.
Lahi.
Sema maana yake kwa Kiswahili ujue maana yake, sawa? Ujue umetamka nini. Sema nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Alafu watoto wale wameketi kwa kiti, watu wazima wamesimama. Nikikuona watu ngapi? Hebu Waislamu kwanza wale wamesimama wako wapi? Nione. Shehe njoo pande hii. Hebu mtoto mmoja apeane kiti pale. Sitaki watu wazima wanasimama, nyinyi mmeketi. Nani? Huyu mwingine lete kiti. Vijana, amka patie ule kiti. Lete viti mbili pale, peana hapo. Peana pale nyinyi wawili. Sitaki watu wazima wanasimama, nyinyi mnaketi kama mabosi. Kwa wapi wengine? Ukiona mtu mzima karibu na wewe mpe kiti. Ndio heshima hiyo. Haya, mashaallah. Rafiki yangu Eshoke, wewe ushakuwa Muislamu.
Ndio. Ndio.
Sio kupitia sasa kwa msasa, kuanzia leo unataka uingie msikiti.
Msikiti.
Kuanzia kesho unafunga.
Oh.
Usiende uko soko unaona maembe unaanza tamani tamani, usikule kesho.
Kweli.
Sawa?
Sawa sawa.
Haya, utachukua contact yako, tuandike chini tuone vile utasoma. Kwa sababu wewe naona unapenda Uislamu, yako unapenda Uislamu. Ni ile tu ulikuwa hujapata mwongozo. Pengine ulikuwa unajiambia nikiwa Muislamu ningependa kuitwa jina fulani. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Muhammad, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Abdul Malik. Ungependa gani? Majina ya masharifu na wewe.
Sasa.
Yes, Hassan eh? Ah, mashallah. Hassan. Sasa yataitwa Hassan Geshoke. Ile Geshoke usiwache. Ile ingine ya kizungu hiyo ndio tunarudisha kule, lakini Geshoke ni yako. Kwa hiyo jina yako ni Hassan nani? Mashallah. Mwalimu, mlete pale kanzu moja. Zawadi yake kwanza kanzu, atoke hapa na kanzu. Ukiingia kwa nyumba watu wanasema leo kwani kuna nini? Mwambie nishakuwa Muislamu. Hala. Mashallah, kumbe ndio kanzu tayari shehe yetu amepaa. Mwenyezi Mungu amfungulie milango za kheri. Namna alivyomvisha huyu nguo hapa duniani, Mwenyezi Mungu amvishe zile nguo za peponi. Tusemeni amin. Mashaallah, ndugu yangu ashakuletea kanzu, amefurahi. Geshoke, hebu vai. Nataka ufanane sasa na Muislamu. Ukitoka hapa unatoka umefanana na Muislamu. Yeah. Hebu. Fupi eh? Leta basi nyingine, hii itakuwa fupi. Tutatafuta mtu fupi baadaye tukipata tunampa. Lete ndefu hapo. Ya hii weka tu itapata mwenyewe, haitakosa mwenyewe. Sasa wewe unaitwa Hassan, chukua namba yake. Kuna sheikh wetu alikuwa anasema watu wakislimu tunachukua contact tunaandika. Naona Sheikh Sharif Zakir. Mashaallah. Asalamu alaykum. Nipo karibu. Haya,